Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab, hakika kuumbwa mbingu saba na ardhi saba na kutofautiana usiku na mchana, la ayatin, kuumbwa hivi ni alama liulil albab, kwa wale ambao kwamba wana akili, ni makleva. Wenye akili ni watu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza ndani ya aya hii, asema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Wenye akili ni wale ambao kwamba wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala qiyaman, wakiwa wamesimama, wa qu'udan, na wakiwa wamekaa. Hawa ndio wenye akili. Kwa hiyo ukitaka kujijua wewe una akili, si akili ya kutafuta pesa, una akili aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni uwe na tabia, ni ujizoezeshe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ukipenda kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutaja, kama tulivyosema katika sehemu kubwa ama katika watu wakubwa. Abi Huraira asimulia katika hadithi hii, asema hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye amesema, yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, ana inda dhanni abdi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu, wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi nipo na huyo mja wangu wakati atakapoamua kunitaja mimi. Fa in dhakarani fi nafsihi, mtu huyu akiketi alafu anitaje kwa nafsi yake, yani kimoyomoyo, dhakartuhu fi nafsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, lakini mtu huyu aketi katika mkusanyiko wa watu alafu anitaje mimi, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, na mimi nitamtaja katika sehemu ambayo kwamba kumekusanyika watu bora na watu walio na kheri kuliko ile sehemu ambayo kwamba yeye anitaja mimi. Hii ni hadithul qudsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtazamo ni huu, ukiwa na tabia ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutaja kwa nafsi yake, na ikiwa utamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya watu, basi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutaja mbele ya watu waliokuwa bora kuliko sisi binadamu. Insha Allah Ta'ala, kwa hii kalima chache mimi nitakomea hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.